أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. فأوصيكم ونفسي عباد الله بتقوى الله عز وجل، بطاعته، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، والتوكل عليه، والاعتماد عليه اعتمادا كليا في شأن الأرزاق. قال تعالى: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ndiye tunayemtukuza na kumsifu na kujikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah hana wa kumpoteza, na ambaye Allah amemwacha akapotea basi huyo hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Pia nashahidilia kwamba Muhammadin ni mja wake na ni mjumbe wake, rehema na amani zimwendee na alize na masahaba wake na Waislamu wataefuata sunna za Mtume wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, naanza kujihusia na nikusieni ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuokope Allah, ukweli wa kumwokopa ndugu zangu, kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake, ndo tutafaulu katika maisha ya dunia na tutafaulu tukitoka katika dunia hii. Waislamu, lingine naanza kujihusia pia na kuhusieni na nyie, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu ya kutafuta riziki. Katika mambo yetu ya kutafuta riziki turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Dhariyat aya 22, anasema Mwenyezi Mungu, wa fis samai rizqukum wama tuadun, na huko mbinguni ndiko kuna maamuzi ya riziki zenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokupangieni, na ndiko kuna yale mlioahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi al-ayatu al-karima ibadallah, qablaha dhakara subhanahu wa ta'ala ayatayn, fadhakara fihima al-ardha wa dhakara fihima al-insan wama yashmaluhuma min ayati llahi adh-dhahira الدالة على عظمة الله عز وجل. فقال جل من قائل: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ثم قال سبحانه وتعالى: وفي السماء رزقكم. علاقة هذه الآيات عباد الله أن كل رزق في الأرض أو كل رزق للإنسان ظاهرا كان أو باطنا إنما مرده إلى أمر يقدر ويدبر من السماء. مرده إلى أمر يقدر ويدبر من السماء. فيا باحث عن الأرض، فيا باحث عن رزقه في الأرض، ارفع بصرك إلى السماء وتضرع إلى الله عز وجل، فإن كل الأحداث الجارية في الأرض إنما تكون بأمر نازل من السماء. ذلك لأن في السماء رب العالمين وهو الذي يدبر الشؤون، كما قال سبحانه: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii aya niliyokusomeeni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huko mbinguni ndiko kuna maamuzi ya riziki zenu. Kabla hiyo aya kumetanguliwa na aya mbili zingine ambazo Mwenyezi Mungu ndani yake ameitaja ardhi na akamtaja mwanadamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya hizo, aya ya 20 na 21 Suratu Dhariyat, wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi hii kuna dalili nyingi, kwa wenye yakini kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwokopa Allah. Ziko dalili chungu nzima ambazo zinamfanya mwenye busara aelewe uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa kwenye ardhi yetu. Kisha Allah akasema wa fi anfusikum, na hata katika maisha yenu, katika nafsi zenu, katika uzima wenu nyie binadamu, kuna alama nyingi za nyie kumjua Mwenyezi Mungu. Afala tubsirun, hivi hayo hamyaoni mpaka muendelee kumkaidikia Allah? Kisha ndo akaja kwenye aya tuliyoisema, wa fi samai rizqukum, na mbinguni huko ndiko kuna riziki zenu. Wanavyoni wamesema katika kuunganisha hizi aya, wakasema zina mwambatano, zinashikamana aya hizi, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuelezea ardhi, kisha akaelezea mwanadamu, kisha akataja riziki kwamba iko mbinguni. Maana yake ni kwamba kila riziki yoyote ya kiumbe yoyote hapa ardhini, kila riziki yoyote aliyeipata mwanadamu, iwe kubwa iwe ndogo, vyote maamuzi yake yako mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote maamuzi yake yako mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mwenye kuitafuta riziki yako ardhini, ewe mwenye kuzunguka huku na kule unaitafuta riziki, elekea mbinguni, umuombe Allah aliyekuwa juu. Elewa kwamba hakuna maamuzi yoyote utafanyiwa duniani maadama hayajapata maelekezo kutoka mbinguni. Kila jambo ambalo litaamuliwa kwako duniani leo kuhusu riziki, basi ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameteremka, ndipo utafanikisha katika mambo yako. Na hivyo Mwenyezi Mungu amesema mbinguni kwa sababu Allah yuko mbinguni, anatekeleza mambo yake na atatekeleza mipango yake na hukumu zake. Na hii ni khilafu ya wale walioleta bid'a katika umma wa Kiislamu na kudai kwamba Mwenyezi Mungu yuko fasi zote. Allah yuko mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni. Aamintum man fi samaa. Allah aliwaambia makafiri wa Makka waliokuwa wanakaidika, wanamkaidikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah akamwambia awaambie, hivi kweli mmejikubali, mmeamini, mmejisalimisha, mmejionyesha kwamba mmeamini ya kwamba Mwenyezi Mungu aliye mbinguni hawezi kuisambaratisha hii ardhi? Allah akaonyesha kwamba yuko mbinguni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni, na itikadi ya kwamba Allah yuko sehemu zote ni itikadi potofu, ni itikadi ambayo iko kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu mmoja ana kijakazi anataka kumwacha huru, lakini anamuuliza Rasulullah, la adri annaha mu'mina am la, sijui huyu nataka kumwacha huru ni mwaminifu au si mwaminifu. Mtume anamuuliza yule kijakazi, aina Allah? Fa asharat ila samaa, ule dada akaashiria kidole chake mbinguni. Qala sallallahu alayhi wasallam, atiqha fa innaha mu'mina, mwache huru, huyu ni mwaminifu. Fadalla ala anna Allah fi samaa, ikaonyesha kwamba Allah yuko mbinguni, na itikadi ya kwamba Allah yuko sehemu yote ni itikadi potofu, batil, ambayo iko kinyume na mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi samai rizqukum. Tunarudi kwenye aya yetu, Mwenyezi Mungu anasema huko mbinguni ndiko kuna maamuzi ya riziki zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anakadiria kwamba riziki zetu ziko mbinguni. Fama huwa rizq, riziki ni kitu gani ndugu zangu Waislamu? Arrizqu mutaalliqun bil haya, riziki ni kile kinachoambatana na uzima wako, maisha yako. Wayanqatiu binqitaiha, na inaondoka kwa maisha kumalizika. Riziki inaondoka au inakatika maisha yanapomalizika. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sema riziki zenu ziko mbinguni. Kisha akaongezea wama tuadun, na yale mnayoahidiwa. Baada riziki maladhi tuad, baada ya riziki kitu gani unachoahidiwa? Qala alulama Kullu nafsin manfusatin, kullu nafsin manfusatin wa'duha ba'da rizq almaut. Kila nafsi yenye uzima, ndugu zangu Waislamu, ahadi ambayo iko nayo baada ya riziki ni kitu gani? Ni kufa, hakuna kingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa fis samai rizqukum wama tuadun, maamuzi ya Rizqi Zenu yako mbinguni, pia na vifo vyenu maamuzi yake ni mbinguni. Wa hadha kama jaa fi al-athar anna likulli nafsin fi samai babain, babun yanzilu minhu rizquhu wa babun yanzilu minhu ajaluhu wala yuftahani fi waqtin wahid fa idha futiha babu rizq ughliqa babu al-ajal wa idha futiha babu al-ajal ughliqa babu rizq. Na haya yamepokelewa, funguliwa mlango wa ajali, mlango wa riziki unafungwa, huyo hawezi kupata chochote wala hawezi kuingiza kinywani mwake kitu chochote, kwa sababu mlango wa riziki umefungwa pindi ulipofunguliwa mlango wa ajali yake. Wa babu al-ajalu ibadallah lahu wadhifatan, mlango wa riziki ndugu zangu Waislamu una kazi mbili, una kazi mbili. Wadhifatun mutaalliqatun birrizqi nazil wa wadhifatun mutaalliqatun birrizqi sa'id. Kuna kazi ambazo mlango wa riziki mbele ya Allah huko mbinguni unazo. Kazi ya kwanza ni kufungulia riziki yako inayokuteremkia duniani, na kazi ya pili ni kukufungulia mlango wa riziki yako inayopanda mbinguni. Kuna riziki inayoteremka duniani na kuna riziki inayopanda duniani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma rizqu nazil, ama ile riziki ambayo inateremka duniani kwako wewe, fanauan, iko aina mbili. Ile riziki ambayo unaiteremshiwa duniani iko aina mbili. Riziki ya kwanza ni rizqun mahsus, ni riziki ambayo inashikika, rizqun mahsus, wa huwa ma yatamathalu fil amwal wad-dur wal marakiz ad-dunyawiyya wama tambutu bihi al-ajsam min ta'am wa sharab au tatazayanu biha min malabisa wa marakib. Aina ya kwanza ya riziki ambayo au riziki kutoka duniani ya kwanza ni riziki ya vitu, riziki matieri ya vitu ambavyo vinakujia unavishika, ambao ni mali, watoto wake, manyumba, magari, nguo, vyakula, vinywaji, vitu vyote ambavyo mwanadamu anamiliki. Hadha rizqun mahsus, hii ni riziki ambayo mtu anaishika kwa mikono yake na anakuwa nayo kwa mikono yake, anaimiliki kwa mikono yake ambayo Mwenyezi Mungu alimpa. Wa hadha rizqu maqtu', hii riziki ndugu zangu Waislamu huwa inakatika, hii huwa inakwisha. Kama qala taala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na starehe vyote na watoto ni starehe na mapambo ya maisha ya dunia. Hiyo ni aina ya kwanza ya riziki ambayo inamteremkia mwanadamu na mwisho wake ni kumalizika. Hii inakwisha. Mwanadamu akimwitika Allah, hiyo riziki imekwisha kwake, haina maana tena na hainasibiki kwake, inabadilika, jina lake linakuwa kwa watu waliobaki, inakuwa ni mali ameiacha fulani, warithi wake wanajinasibisha kwayo wenyewe. Aina ya pili ya hiyo riziki inayoteremka, rizqun maanawi. Rizqun maanawi ni riziki ambayo haishiki kwa mikono, riziki ambayo ni imatiere, yani imatiere, riziki ambayo haigusiki, iko tu lakini unaihisi kwa moyo. Hii riziki ndugu zangu Waislamu ni riziki gani? Huwa an yarzuqa Allahu azza wa jalla abdan khisalan tu'inuhu ala ta'ati rabbihi wa taqwa. Hii riziki ni Allah kukujalia ukapata nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu, ukajaliwa kuwa na nguvu ya kumwabudu Allah. Hiyo nguvu uliopewa ya kumwabudu Allah ni riziki Allah amekuteremshia, ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia. Ipi pindi utapoitumia kwa kumwabudu Allah, basi nguvu hii itakuwa kwako inakuongezea uzito na ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii riziki yatamathal fil iman wal ihsan was salah wa nahwi dhalik. Hii riziki iko kwenye wema, kwenye imani, kwenye matendo mazuri anayoyafanya mtu. Wa hadha rizqu ghairu maqtu', na hii riziki ukiipewa duniani haitokwisha. Qala ta'ala walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Allah subhanahu wa ta'ala alipoashiria aina ya kwanza ya riziki ambayo ni mali na vitu ambavyo tunavyovipata vinakwisha kwa kufa kwetu, akasema kinachobaki kwa mtu ni yale mazuri, ni yale mema ambayo yameandikwa thawabu zake kwa Allah, na ndiyo mategemeo bora ambayo huyu anakwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii riziki, ndugu zangu Waislamu, pia hii haikatiki, hii inaendelea kuwepo, kwa sababu pindi anapokuwa riziki hii ameitumia kama ilivyopasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwekea na anamrimbikizia. Aina ya pili ya riziki ni riziki tulisema arrizqu sa'id. Hii ilikuwa ni riziki inayoshuka, riziki ya kupanda, ni riziki ambayo inayotoka kwako mwanadamu, Allah alikuteremshia kisha anaipandisha kwake tena. Arrizqu sa'id ni ile riziki ambayo inatoka kwako inakwenda kwa Allah jalla jalalu, unakwenda kuwekewa, inakuwa yani Allah anakurimbikizia, ni riziki yako Allah anarimbikiza huko. Wa hadha rizq, hii riziki ndugu zangu Waislamu, yatamathalu fil imaniyat, yatamathal fil imaniyat. Hii riziki Waislamu ni kwa yale mambo ya mtu anayafanya ya kumcha Allah, hiyo yanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanarimbikizwa. Qala Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema walladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin yazdadu imanan ma imanihim. Allah ni yeye ndiye anawaletea utulivu, utulivu unaopelekea kuzidisha imani wauminifu. Waumini imani zao zikazidi baada ya imani zao. Allah anawateremshia utulivu, kisha wanakuwa na imani, wanakuwa na matendo mema, kisha matendo haya yanazidisha imani. Allah anasema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u, kwake Allah ndiko kunapanda yale maneno mazuri mnayoyatamka na yale matendo mema mnayoyafanya. Fa ajru al-ibadat wa ajru al-a'mali as-saliha, malipo ya ibada, malipo ya matendo mema yanayotendwa na walimwengu hapa yanapanda kwa Allah. Ka ajri ash-shahidi wa ajri tali al-Quran wa ajri adh-dhakir, kulluha turfa'u ila Allah. Wakadhalika ma yadkhiru al-abdu lillah min sadaqatin wa a'mali albir, pia yale anayojitolea mwanadamu katika mali anayokuwa nazo, anakata sehemu anaisukuma kwa Allah, anawekeza katika sadaka zake na matendo mema. Hayo yanaitwa kwamba ni rizqun sa'id, ni riziki imetoka kwake, anakwenda kuwekesha kwenye account ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo akaunti haimaliziki, kwa sababu hizi alionazo duniani itafikia wakati zitakwisha, ataitegemea akaunti ambayo isiyokwisha. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ma indallahi ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, kile mlichobaki nacho nyie kitakwisha na kile mlichompa Mwenyezi Mungu kitaendelea kuwepo na hakitokwisha. Ibadallah, almusif anna julla ihtimami nnas wa julla masai nnas alyawm ala rizqi almaqtu'.
Qaimatun ala rizqi almaqtu'. Ndugu zangu Waislamu, la kusikitisha leo juhudi za watu, mtoko wa watu, mambo wanayopigana nayo watu leo wanakimbizana na ile aina ya kwanza ya riziki inayokatika. Wahum ghafiluna ani rizqi ghairi almaqtu', wote wamepuuzia, wanaisahau riziki isiyokatika. Wallahi, ukimpa mtu kazi ya mshahara wa 300,000 kwa mwezi, ukamwambia kazi itaanza saa 10 ya asubuhi, atawahi. Atawahi ma kana al-amr, atafanya kila iwezekanavyo awahi kazi, apate mshahara wa 500,000, 10 au milioni, milioni 2, atawahi kazi. Famasaihi kulluha munsabba ala rizqi almaqtu', bidii zake zote, mchoko wote umeishia katika kutafuta ile riziki inayokwisha. Ama riziki ambayo haitokwisha ni wachache ambao wanaidumu kuitafuta. Nani anaamka usiku saa 8 za usiku ili atengeneze riziki ghair maqtu', riziki isiyokwisha? Nani? Hajaombwa kutoka nyumbani, bali pale pale alipolala anyanyuke amwombe Allah ili arimbikize riziki isiyokatika. Nani? Lakini riziki ya kukatika unaifata kilometre 5, 10, saa 7, saa 8, saa 9 ya usiku unakwenda. Hadha aljuhdu minhum dayya lahum rizqa almaqtu' wa ghaira almaqtu'. Hizi juhudi zetu za kukimbizana na riziki hii inayokatika ambayo tunaidhani tutaipata kwa nguvu zetu, hatimaye tunaipoteza kwa sababu hatukujua kwamba anayeipanga ni Allah, na hatimaye tunapoteza na ile riziki ambayo haiwezi kukatika kwenye maisha yetu. Waislamu, kuna haja watu warejee ili wapate riziki hizi za kukatika kwa wepesi. Kwanza wajitengenezee kwa Allah riziki zisizokatika. Wallahi ni unwani ya kupata riziki inayokatika. Yule anayejishughulisha kwenye riziki isiyokatika, riziki ya kumridhisha Allah bitaabud wal-ikhlas wat-taa wal-inaba, akajieleka Allah, kutegemea kwa Allah, kumlilia Allah, kumwabudu Allah, kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, umejenga riziki ghairi al-maqtu', riziki ya kudumu. Wallahi riziki itakuwa sababu ya wewe kurejelewa na riziki hii inayokatika kwa wepesi. Hii riziki ya kuisha kwa wepesi, wepesi sana utaipata. Rawa al-Imam Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahahu al-Imam al-Albani an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وشتت شمله ولم تأته من الدنيا إلا ما قدرت له، ومن كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema mtu ambaye dunia ndio itakuwa pupa yake, dunia ndio itakuwa ndoto yake, kila kwenye yuko ni ndoto dunia, mambo yake ya dunia, huyo Allah atajalia umaskini utakuwa kwenye macho yake, ufakiri ndio utakuwa kwenye macho yake. Hata atamiliki, lakini kwenye macho yake ataona ufakiri. Halafu Mwenyezi Mungu atatawanya mambo yake, atatawanya mambo yake ili huyo aweze kupata anachokitaka kwa shida na usumbufu mkubwa sana, na hatopata ila kile kile alichoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini yule ambaye akhira Ndio itakuwa ndoto yake, akhira itakuwa ndio pupa yake. Huyo Mwenyezi Mungu atajalia utajiri wake utakuwa machoni. Akipata 10,000 Allah atamuonyesha kama laki. Allah atamjalia utajiri wake kwenye uso wake, kwenye macho yake. Halafu mambo yake Allah atamkusanyia. Akihitaji tu akitoka, yale yote alihitaji anayapata. Dunia itamjia kwa udhalili na yeye haitaki. Hayo ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ili tupate riziki za kukatika, ndugu zangu Waislamu, hizi tunazoishi nazo duniani leo, lazima kwanza tulimbikize riziki zisizokatika ambazo zimejengeka katika mambo ya taa, ya kumjua Allah, ya kukimbizana na kumridhisha Allah. Hapo tutakuwa tumefikia. Na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walipolimbikiza riziki zao kwa Allah, wakamtegemea, wakawa sawa na Mola wao. Riziki zao ziliwajia kama wanavyokula ndege, kama alivyosema Mtume Muhammad kwa sahihi mbili, hadithi iliyopokelewa kutoka na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Laiti nyie mkimtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, basi Allah atakupeni riziki kama anavyokula ndege. Ndege hajatumika fasi, ndege hajarimikiza kitu, lakini hakuna siku atalala kula. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Akitoka asubuhi anaruka ana njaa, jioni akirudi ameshiba. Hali hiyo ndio itakuwa hali yenu katika maisha pindi mtaporimbikiza riziki zisizokatika kwa Allah, atakupeni riziki za kumalizika kwa muda mchache. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Hamdan shakirin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, amma ma asaba an-nas al-yawm min hala'in wa ya'sin fi hadhihi al-haya ma da'ahum ila irtikabi al-jara'im wa iqtiham al-muharramat bihujjati talab ar-rizq, bihujjati talab ar-rizq, innama arjahu ila al-jahli wa adam idraki sirri al-arzaqi wa hikmatiha inda al-bari subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumsifu na kumtakasa na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ambayo inaendelea kwenye maisha ya watu leo, ya watu kupupia maisha, kupupia dunia, kukimbizana na hali ya maisha namna yatavyokuwa. Watu wanahala, wanauoga, wanakata tamaa, maisha maisha maisha, kila mtu analia, mpaka inawapelekea baadhi ya watu kutenda maovu, irtikabu ljaraim, kutenda maovu, kunyang'anya vya watu, kudhulumu, kuiba, kufanya makosa mbalimbali kwa ajili ya kuhoja kwamba tunatafuta riziki, kwa hoja kwamba tunatafuta riziki kwa kupitia njia za haramu. Wengine wanafanya mambo ya biashara za haramu, wanauza madawa ya kulevya, wengine wanajiuza miili yao, wanamume hadi wanawake. Leo imekuwa ni shamba, watu wanatumia wanavyotaka ili wapate maisha. Nitafanyaje? Ndio maisha. Yote haya wanayoyafanya watu leo kwa madai ya kukimbizana na maisha ni ujinga ulioingia kwenye busara zao na kutoelewa siri ya riziki mbele ya Allah, kutoelewa siri ya riziki na hikma ya Mwenyezi Mungu kuiweka hiyo riziki kwako wewe. Waislamu, riziki ambazo Mwenyezi Mungu alitukadiria haziwezi kukosa kutujia kwa hali yoyote, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatupa uhai. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, mtu hawezi kufa kamwe, Mtume amesema, mpaka amalize ile riziki ambayo aliandikiwa. Ndio ule mlango wa kufungua riziki unafungwa, mlango wa kifo unafunguliwa.
La sivyo riziki yako ipo tu. Sio mpaka uende ukajiuze mwili wako wewe dada wa Kiislamu. Sio mpaka wewe kijana wa Kiislamu leo ugeuke mwanamke utumiwe kwa sababu ya mali, eti natafuta riziki. Sio sababu wewe kijana wa Kiislamu uanze kuua umma wa Kiislamu kwa kuwauzia madawa ya kulevya eti unatafuta riziki. Sio sababu ya wewe mwenye kufanya biashara ya riba na kuwatesa ndugu zako eti unatafuta riziki. Riziki ya Mwenyezi Mungu aliyokukadiria hutoimaliza maadama siku zako za kuishi zingali. Kwa kumalizia, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu ametupokelea hadith marfu' anna min dha'fi al-yaqin an turdiya an-nasa bi sakhati llah wa an tahmadahum ala rizqi llah wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu haris wala yarudduhu karahiyatu karih. Anasema katika athari hii ambayo ni marfu hadi kwa Mtume kwamba hakika katika udhaifu wa imani ya mtu, udhaifu wa imani ya mtu ni pale utamkuta anawaridhisha watu katika yale yanayemkasirikisha Mwenyezi Mungu. Utamkuta anawashukuru watu na kuwasifu watu na kuwashukuru kwenye riziki aliyoipewa na Allah, eti kwa sababu tu fulani alimpa, basi anampa sifa zile za Mungu. Wa antadhummahum ala ma lam yutika Allah, na anaanza kuwachafua watu kwa kile chenye Mungu hajamkadiria. Pengine fulani alikuahidi akakosa, acha ule mtu afai, ule mtu pumbavu, ule mtu kadha. Pengine Mwenyezi Mungu hakutaka ile riziki ipite kwake ije kwako. Fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu haris, riziki ya Mwenyezi Mungu hakuna mwenye pupa anayeikokota ikamjia kwa akili zake. Wala yarudduhu karahiyatu kari, wala hairudishi nyuma yoyote ule mwenye atachukia. Mimi sitaki fulani apate, kwa hiyo akakuziwilia hilo jambo, hakuna. Waislamu, hiyo ndiyo siri ya riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaitaka riziki ya Allah kwa wepesi. Tumeona kwamba kuna aina mbili za riziki. Kuna riziki itayokwisha na kuna riziki itayedumu kwako na haiishi ukiwa hai, na baada ya kufa hiyo riziki itadumu kwako. Sasa dumu kuikuza hii riziki, dumu kuikuza hii riziki. Wallahi, ukishaikuza hii riziki ni mtaji wa kukupatishia hii riziki ya kula na kuishi na kujenga na katika maisha ya dunia. Lakini ukijihimiza na hii riziki ya kula na kujenga na kuishi duniani, ukaisahau hii riziki isiyokatika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaabisha, na wala sio hii utaipata au hiyo isiyokwisha utayopata. Zote utazikosa kwa sababu ya kukosa kwako utaratibu wa kujua siri ya riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala al-hadi al-bashir kama amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وامتثالا لأمر الله عز وجل وحبا برسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة خلفاء رسول الله وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة من العشرة المبشرين بالجنة، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم ربنا انصر إخواننا المسلمين المضطهدين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم كن معهم معينا ونصيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في وطننا واجعل لنا الأمن والاستقرار في دولتنا. اللهم اجعل لنا الأمن والاستقرار في دولتنا وخفف عنا وطأة المعاش في بلدنا. اللهم ربنا وخفف عنا وطأة المعاش في بلدنا. اللهم ربنا خفف عنا وطأة المعاش في بلدنا واهد قادتنا إلى الإسلام يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.